Siku nyingine na tarehe nyingine tena ndani ya mwaka 2025, Kilengule Health Online TV tukiwa tunakuja mbele yako kuweza kukupa ewe mwananchi na mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu juu ya taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya afya kama jinsi ambavyo tulivyoweza kusema hapo awali. Leo hii ni siku ambapo tunaona kwamba kuna watoa huduma mbalimbali wameweza kukusanyika katika hospitali ya wilaya ya Karagwe na kuweza kupata taarifa na maelekezo mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba tunazuia vifo vya mama na mtoto katika jamii yetu. Hivyo tutaweza kuzungumza na baadhi ya wale watoa huduma ambao wameweza kupata mafunzo na kuweza kutuelezea ni kwa namna gani mafunzo haya yanaweza kaa yana faida au yana manufaa kwao na pamoja na jamii kwa ujumla. Asante sana, naomba tuungane moja kwa moja na mtoa huduma mmojawapo huyu hapa, atajitambulisha yeye ni nani na atasema kwamba ni namna gani haya mafunzo yanaweza kaa yana faida kwake pamoja na jamii ambako anaenda kutolea hiyo huduma. Asante, karibu sana. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Deogratias Mshumbusi, ni mfawizi zahanati ya Nyarugando.
Yes, leo tumeambiwa kwamba mlikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa na mafunzo mbalimbali juu ya swala la kuweza kuhakikisha kwamba mnapambana na vifo vitokanavyo na mama na mtoto katika wilaya ya Karagwe. Ndivyo ilivyo?
Ni kweli kabisa, leo tumepata mafunzo na haya mafunzo yamekuwa mwendelezo, lakini pia haya mafunzo ni kwamba si mapya kwetu, isipokuwa ni tulikuwa na fomu inaitwa partography, tulikuwa tukiitumia mwanzo, lakini ikaja fomu mpya ambayo imeboreshwa, yani tunasema ni pato iliyoboreshwa, partography form mpya iliyoboreshwa. Hii imetusaidia na kwa nini tunajifunza? Tumegundua kwamba ile ya mwanzo ilikuwa nzuri, lakini hii imeboreshwa. Kwa nini imeboreshwa? Imeleta viashiria vipya kwamba itatusaidia sisi watu wa huduma wa afya pale tunapokuwa na mama karibu, inatuonyesha kwamba risk factor na danger sign zinaonekana mapema kwa fomu hii mpya, kwa kujaza zile parameter. Tofauti ya kwanza tulikuwa tunachora, hii tunajaza parameter. Kama ni danger sign itaonekana mapema. Mfano mzuri ni tulikuwa tunajaza kwenye latent phase, tunaanza ile fomu inakuwa na mlolongo mwingi, lakini hii imekuja kwenye active phase kwamba tunaanza na sentimita 5 na kwa masaa kamili, masaa 12. Kwa hiyo tutaweza kumonitor mama ndani ya masaa 12 kujua kwamba huyu kwa kituo nilichopo sistahili kukaa naye huyu mama, ni mlifai mapema, au anaweza akajifungua mapema, au kama niko kituo cha afya niweze kumnotify daktari mapema, au tufanye decision making mapema ya kumsaidia mama, na hii itaondoa vifo vya mama na mtoto.
Asante sana. Kama tulivyoweza kumsikia mtoa huduma alivyoweza kuzungumza kwamba ile fomu ina maana kwamba kwa wakati huu anaamini kabisa kwamba itampa taarifa mapema ya kwamba hali aliyofikia mama saizi hii ni hatari kwa mama au ni hatari kwa mtoto. Sasa tulikuwa tumeweza kuzungumza na huyo mmoja wapo akaweza kutupa zile dondoo mbili tatu ambazo zinaweza zikawa zinatija kwenye jamii yetu. Sasa baada ya kuwa nimezungumza na yule, ngoja nizungumze na huyu mwingine naye aweze kutuambia nini ambacho anaweza kuwa amekipata, anahisi kinaweza ikazuia vifo vya mama na mtoto katika jamii yetu. Karibu.
Asante sana.
Unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Muuguzi Lina Wande Mkonyi.
Lina Wande Mkoni. Lina Wande Mkoni, leo mlikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo ili muweze kuzuia vifo vya mama na mtoto katika jamii kule mnakofanyia kazi. Je, unaweza ukazungumza lolote katika hili?
Kwa kweli mafunzo kama haya ni mazuri kwetu, tunayapokea. Asanteni sana wawezeshaji. Naamini yatapunguza vifo vya mama na watoto huko katika zahanati zetu na vituo vya afya.
Asante. Wewe ni mtoa huduma ambaye umepata mafunzo, lakini tunaamini jamii kule haijaweza kuingia darasani na kuweza kuhudhuria, kuweza kuona ni namna gani wao kama jamii wanaweza kufanya. Wewe umejiandaa vipi na umejipanga vipi kuchukua tafsiri ya hapa ulichokipata kwenda kukipeleka katika jamii yetu kule?
Nimejiandaa kwa kwenda kuwaelimisha mama wote wajawazito na pia watu wanaokuja kujifungua, kwa kila mtu kwa wakati wake, na kwa kuwakusanya wanapokuja kliniki, tuwape elimu ya kutosha na mabadiliko yaliyotokea kwa vitu vichache vichache ili kuboresha huduma zetu katika zahanati na vituo vya afya.
Asante sana, tumeweza kusikia hayo maoni ya mtu mwingine, na kiuhalisia kwamba watu wamejiandaa na wamejipanga kwamba kweli wataweza kujitahidi kuhakikisha kwamba vifo vya mama na mtoto vinatokea. Tupate maoni ya mtu mwingine, anaweza kawa wa mwisho lakini sio wa mwisho zaidi. Dada, karibu.
Asante.
Unaweza ukajitambulisha wewe ni nani na ukazungumza kwamba mafunzo ambayo umeyapata leo yanaweza kuwa na tija gani kwako?
Asante. Kwa majina naitwa Grace Manga, ni muuguzi mkunga, na tuko hapa kwa ajili ya kupata mafunzo ya ujazaji wa fomu ya uchungu ya mama iliyoboreshwa. Na mafunzo haya tumeyapata na tunaamini kwamba yataenda kutusaidia zaidi kuweza kupunguza vifo vya mama mjamzito pamoja na watoto wachanga.
Bado tuko na watoa huduma wetu ambao wamepata mafunzo siku hii ya leo. Kwa hiyo kwa wakati huu ngoja tukutane na huyu mwingine hapa tuweze kuzungumza mawili na matatu.
Kwa majina naitwa Liberatus Sospeter Venant.
Yes, Liberatus Sospeter Venant, wewe ni moja ya wale ambao wamepata mafunzo leo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa swala la vifo vya mama na mtoto katika wilaya yetu ya Karagwe. Lakini kabla hatujaweza kuzungumza, hujaweza kuniambia hayo mengine yote, unaweza ukaniambia kwa kifupi kwamba unaelewaje juu ya swala la kifo cha mama na mtoto?
Ni kifo ambacho kinatokea endapo mama anaweza akawa mjamzito au mtoto baada ya kuzaliwa au mama akiwa kwenye kipindi cha kujifungua.
Na je, kwa wewe unavyohisi, unahisi kwamba mafunzo ambayo umeyapata leo yanaweza akawa chachu ya kuweza kupunguza vifo vya mama na mtoto?
Ndiyo, mafunzo niliyopata leo yalikuwa ni mafunzo yanayozungumzia juu ya ujazaji wa taarifa za uchungu wa mama wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua. Kwa hiyo tukiweza kujaza vizuri zile taarifa za mama anapokuja kujifungua, tunaweza tukapunguza kwa asilimia kubwa sana vifo vinavyotokana na uzazi
Wewe ukiwa kama mtoa huduma wa afya, napenda niweze kujua ulishawahi kukutwa na hali kama hiyo au kushuhudia mama ambaye amefariki yeye wakati wa kujifungua au mtoto aliyefariki pindi mama anapojifungua?
Ndiyo, nishawahi kushuhudia.
Ulijisikia hali ya namna gani wakati ule ulivyoweza kulishuhudia tukio lile?
Tukio la kifo sio tukio zuri, ni tukio baya, na ndio maana serikali wana mikakati ya kutokomeza vifo hivyo.
Na wewe kama mtoa huduma umeweza kuona kwamba lile tatizo ni tatizo ambalo linaumiza sana ndani ya nafsi na mioyo ya yule ambaye amepatwa na changamoto ile. Na je, una uwezo wa kusema kwamba haya mafunzo unaamini utaenda kuyatumia vema na tutapunguza kabisa swala la vifo vya mama na mtoto?
Ndio, mafunzo ni mazuri na yanaweza kupunguza vifo kulingana na mafunzo yalivyo na miongozo pia ya wizara.
Yeye ndo ameweza kuratibu zoezi hili. Sasa atatuambia kwamba ni namna gani ameweza kufikiria hili na ni kwa nini ameliwaza, na je, anahisi hili linaweza likawa chachu ya kuweza kupunguza vifo vya mama na mtoto ndani ya wilaya yake ya Karagwe. Karibu sana muuguzi kiongozi, karibu sana mkufunzi.
Naitwa Kidoleze Yusta, ni muuguzi mkuu wa halmashauri. Nijikite moja kwa moja kwenye changamoto ya vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Kimsingi katika halmashauri yetu pia bado tuna hiyo changamoto ya hivyo vifo vitokanavyo na uzazi, lakini pia vya watoto wachanga. Kimsingi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunavizuia, lakini ni mpango wa Wizara ya Afya, lakini mpango wa taifa pia. Tunaona kuna mikakati au harakati mbalimbali ambazo Mheshimiwa mama yetu Mama Suluhu Hassan ameazimia, lakini pia anaendelea kutekeleza hiyo mikakati mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuongeza vituo vya kutolea huduma ya afya uzazi na mtoto, lakini huduma za rufaa pia zimeimarishwa kwa akina mama ambao wanaonekana wana dharura. Lakini tunaona kwamba kuna vituo ambavyo vinatoa huduma za upasuaji. Kwa mfano ukilinganisha vituo vilivyopo sasa hivi vya upasuaji, tuna vituo vinne ukilinganisha na mwaka 2022. Tuna vituo hivyo vitu ambavyo tunatoa huduma ya upasuaji. Kwa hiyo pale mama ambako anaonekana kwamba ana changamoto ya kujifungua, basi anahitaji upasuaji, kwanza anaweza akawahishwa katika hicho kituo, lakini pia anaweza akapata huduma ya upasuaji. Lakini mimi kama msimamizi wa huduma za uuguzi na ukunga au huduma zote za afya katika halmashauri, ninahakikisha kwamba watoa huduma wetu wanafuata miongozo. Kwanza wanapatikana katika vituo, Lakini pia wanafuata miongozo ya utoaji wa huduma za afya ya uzazi na mtoto, lakini pia wanatoa huduma ambazo ni stahiki na zenye heshima kwa wajawazito wetu, jamii, lakini pia hata nasema wasindikizaji wa hao ambao tunawahudumia. Na nikiangalia kwa mfano leo tulikuwa tuna zoezi zima la kufanya mentorship ya kuna wanaita chanzo, wanaita chati ya kufuatilia uchungu wa mama mjamzito. Tunawashauri akina mama kwanza, kabla sijamfuatilia, unajua kumfuatilia mjamzito wakati yuko nyumbani ni kitu ambacho ni kigumu sana. So tunawashauri akina mama waje, mama anapoona kwamba yuko kwenye wakati wa masubirio, yani amekaribia tarehe za kujifungua, basi tunawashauri waje kwa ajili ya masubirio. Tuna miundombinu ya kutosha kwa ajili ya kina mama kusubiri tarehe za kujifungua, na wakifika tunawafuatilia, tunakuwa tuna mikakati ya ufuatiliaji. Kwa hiyo sasa tunahakikisha kwamba vituo vyetu vina hawa wataalamu ambao wana ujuzi, lakini kuna miongozo, akina mama wanafuatiliwa. Sasa leo tuko tuna somo au tuna mentorship kwa ajili ya tuna chati ya kuwafuatilia uchungu wa mjamzito. Hii chati tunasema ni imeboreshwa, ilikuwepo, lakini hii ambayo tuko tunaifanyia leo wanasema dissemination, ni ile ambayo imeboreshwa na ina vipengele muhimu ambavyo hakika tukivitekeleza basi tuna uhakika wa kutompoteza maisha ya mama wala ya mtoto mchanga. Kwa hiyo tulikuwa na washiriki kutoka vituo 30, tulitegemea kupata vituo 38 lakini wamehudhuria vituo 34. Ni performance ya hali ya juu, na wamefundishwa na wafundishaji ni mentors wetu wa wilaya, na darasa linaonekana leo limechangamka. Kimsingi wameelewa, wameondoka na vitendea kazi ambavyo wataenda sasa kuanza kuvitumia ili kuweza kuangalia progress, kufuatilia kina mama wajawazito wakati wa uchungu na hata kujifungua, na tuna uhakika tutapunguza hii changamoto ya hivi vifo kwa mwaka huu 2025 ukilinganisha na miaka iliyopita.
Asante sana. Umeweza kusema kwamba unaamini kabisa kwamba unaenda kupunguza hivi vifo kwa namna jinsi ambavyo umeweza kujipanga ukiwa kama muuguzi mkuu na msimamizi wa shughuli zote zile za kiuguzi na ukunga. Je, unahisi hili ambalo umelifanya la kuweza kuwakumbusha hawa watoa huduma namna gani ya kufanya na kutoa zile huduma stahiki kwa mama mjamzito na mtoto linaweza likaleta matokeo chanya kabisa kama jinsi ambavyo unawaza?
Yeah, kwa sababu ni mentorship ambayo tumeishirikisha na imeone kwanza wakati kabla hatujafanya haya mafunzo huwa tuna kitu tunafanya kinaitwa health needs assessment, na yani ni utafiti mdogo ambao tunaufanya kwa watoa huduma wetu kwamba eneo gani ambalo mnahisi kwamba mkipata litawezesha kupunguza changamoto za uzazi, za vifo vya uzazi labda na watoto wachanga. Kwa hiyo niseme ni participatory, yani ni hitaji ambalo limeshirikisha kutokea kwa watoa huduma wetu. Kwa hiyo sasa mpaka linapatikana, ina maana kwamba hata wao walikuwa wana hamu sana ya kupata haya mafunzo, kwamba kuna nini kwenye hiyo chati mpya iliyoboreshwa. Kwa hiyo ndio maana unaona hata mahudhurio yamekuwa ni mazuri, almost zaidi ya 80% wameweza kuhudhuria, na kipindi kimekwenda vizuri, na kumekuwa kuna maswali, wanauliza maswali, wanajibu, wengine wanajijibu wenyewe hivyo mpaka mwisho wa siku hata somo limependeza, limekuwa fupi. Ukiangalia hata maeneo tuliyotokanisha baada ya somo, kwa sababu tumeweka mpango kazi, ni maeneo machache sana ambayo tumeyawekea mpango kazi au tumeyawekea way forward, ikiwemo ni swala tu la upatikanaji wa hizi tools. Tunaona bado vituo vina changamoto ya mapato, lakini kuna namna ambavyo vitapambana kuhakikisha kwamba hizi chati za kufuatilia uchungu zinapatikana wakati wote vituoni na zinajazwa kwa usahihi. Lakini mimi kama msimamizi wa hiyo huduma nitashirikiana pia na waratibu wengine. Tuna namna ambavyo tunafuatilia. Tuna ufuatiliaji wa wiki, tuna ufuatiliaji wa mwezi, tuna ufuatiliaji wa robo, mpaka hata mwaka mzima, kuhakikisha kwamba je, akina mama kama akina mama 10 wamejifungua, je, chati zao ni zile zile 10 au kuna changamoto? Kama ziko less than, kama ziko chini ya 10, basi kwa nini wengine hawana hiyo chati?
Basi tunaelezana, tunaona kwamba tutokeje. Hatimaye kweli nina uhakika asilimia zaidi ya 100 tutapunguza hivi vifo.
Asante sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kilengule Health Online TV. Hapa tumemsikia muuguzi msimamizi wa huduma zote za uuguzi na ukunga ndani ya wilaya ya Karagwe akiwa anatuhakikishia kwamba amejipanga na amejidhatiti sana na wauguzi na wakunga wake kwamba kuhakikisha vifo vya mama na mtoto ndani ya wilaya ya Karagwe havikubaliki na vinatokomezwa kabisa. Gani pia wa kuweza kuhakikisha kwamba vifo vya mama na mtoto vinatokomezwa kwa kuweza kuishirikisha jamii kule chini. Maana haya yalikuwa ni mafunzo ya watoa huduma. Jamii kule chini wao watajuaje na wataelewaje kwamba namna gani halmashauri mmejipanga kuhakikisha kwamba hivi vifo vya mama na mtoto vinatokomezwa?
Nachoweza kusema kwamba tumejipanga. Ukiangalia mfumo mzima wa uendeshaji wa huduma za afya katika nchi yetu ya Tanzania, tuna kitu kinaitwa ushiriki wa jamii. Ni iko katika wanasema zile health strengthening system. Tuna kitu kinaitwa service delivery system. Katika ile service delivery system hatuangalii tu upatikanaji wa miundombinu labda au watumishi, tunaangalia community participation. Kimsingi kama jamii hatutoishirikisha na isiposhiriki hatuwezi kutoboa. Kwa hiyo tuna mikakati madhubuti kabisa ambayo tunaendelea nayo kuhakikisha kwamba jamii yetu inashiriki ili iweze na yenyewe kwa upande wake iweze kuona kwamba hili jambo ni zito na inatamani sana basi tusiendelee kuwa na hivi vifo. Kwa hiyo kwenye jamii kule tunatoa elimu ya afya, tuna hawa community health workers, wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Na hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ni structure moja ambayo ni muhimu sana. Na wakiamua kweli, mimi wanaamini kabisa kwamba tutapunguza changamoto sio ya vifo tu, lakini changamoto zote ambazo zinahusiana na masuala ya afya. Hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii wapo tena kuanzia ngazi za vitongoji na wanatekeleza majukumu yao. Kimsingi hawakupata mafunzo ambayo ni comprehensive, lakini kuna program ambayo ilianzishwa mwaka 2022. Wanaendelea sasa kupata hayo mafunzo ili waweze kutekeleza wajibu wao vizuri kabisa. Lakini pia tuna serikali za vijiji. Serikali za vijiji pia zinahamasisha vijiji vyao hususani wanawake, lakini ushiriki wa wenza, kuona kwamba wanasapoti zile familia ili ziweze kuitikia huduma zetu za afya kwa ujumla, sio lazima tu mama na mtoto, za afya kwa ujumla. Lakini watu wa huduma wetu wanatoa huduma, wanatoa elimu ya afya kupitia huduma za mkoba. Kule wanakutana na jamii mbalimbali, makundi mbalimbali, viongozi wa jamii, wanaume, wanawake, vijana, watoto. Wanawahamasisha kimsingi ili waweze kupokea hizi huduma zetu. Na tuna namna ambavyo tuna namna ambavyo tunapata mirejesho kutoka kwenye jamii. Na kweli sisi idara ya afya, ukitaka kujua unafanya vizuri au vibaya, jamii huwa inatusemea. Na sisi huwa hatusemei baada ya mwaka. Unakuta hata siku umemhudumia tu mteja vizuri, dakika chache anakupigia simu. Au dakika aidha umefanya vizuri anakushukuru, au hata kama kuna mwingine amefanya vibaya wanakuambia tulipokuja pale hospitali kuna huyu na huyu alitufanyia hiki na hiki. Kwa hiyo sisi tuna feedback, tuna mirejesho ambayo ni ya hapo kwa hapo, hatuchelewi. Sasa tuko makini sana, tunatamani mirejesho ambayo ni very positive, hatutaki ambayo ni negative. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunajikita kuhakikisha kwamba jamii yetu tunaipa taarifa za kutosha, ziwe sahihi, watufikie, tuwahudumie na watupe mirejesho mbalimbali, ndio tutajiona kwamba aha, sasa tumewin. Of course jamii yetu bado ni complex, bado kuna mila zinatawala kwenye jamii zetu ambazo mimi naziita kama ni mila ambazo inaweza kuwa mila potofu. Kwa mfano kuna hili swala la matumizi ya dawa za kienyeji, za kuongeza uchungu. Kwa kweli bado hiyo changamoto ipo, siwezi kuiona wazi, lakini ipo na tumeendelea kuhamasisha. Hali inaendelea vizuri kimsingi, tofauti na mwaka juzi labda na mwaka jana, tulikuwa tunakuta kina mama wanakuja na hizo dawa wodini, tunawakamata, tunawanyang'anya, lakini naona sasa hivi yani imeanza kupungua pungua, japo hiyo hali bado ipo. Lakini bado pia kuna imani za kuona kwamba mahudhurio ya kliniki bado ni shida. Unakuta sasa hivi kina mama wanatakiwa wahudhurie mahudhurio mpaka 8.
Kuna eneo lingine ambalo tunapenda sana kina mama tunawasisitiza kuwahi kliniki. Wao wanatakiwa kuwahi chini ya miezi 3. Mama akiwahi kliniki basi tutaona maendeleo yake, kama kuna changamoto yoyote tutaigundua mapema. Kwa hiyo ukiangalia hii yote ni mikakati ambayo itatusaidia kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga.
Asante sana ndugu mfuatiliaji na mtizamaji wa chaneli yetu ya Kilengule Health Online TV. Na hapa tulikuwa na muuguzi kiongozi, msimamizi wa shughuli zote za ukunga na uuguzi. Kwa hiyo yeye, wale ambao wanatoa huduma kule chini kwenye vituo vyetu, wale wanaotuhudumia, wale wauguzi, ndo yeye anaowasimamia na ndo anaowapa maelekezo. Leo aliamua kuwajenga kwa kuweza kuwaita kwa pamoja na kuwapa ABC za namna gani waweze kufanya ili kwamba wabaini changamoto zinazoweza kumpata mama mjamzito na mtoto kipindi kile cha kujifungua. Asante sana na tunashukuru sana. Asante. Tulikuwa leo katika ofisi ya utawala ya mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Wataalamu waliitwa kwa ajili ya kuweza kupewa mafunzo na vitu mbalimbali, maelekezo mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba wilaya ya Karagwe inaendana na sera ya nchi ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapunguza na kutokomeza kabisa vifo vya mama mjamzito na mtoto ambavyo tunajua kabisa hivi pindi vinapotokea huwa vina maumivu makali sana kwa yule aliyepatwa na lile tatizo, lakini kama haujapatwa huwezi kuona uchungu wake. Hivyo kwa siku ya leo wote watoa huduma katika vituo vya kule chini, zahanati pamoja na vituo vya afya na hospitali walikusanywa hapa wakapewa maelekezo, na ni kama vile ambavyo baadhi tumeweza kuweza kuwasikia. Ni sisi ambao tulikuwa pamoja na wewe Kilengule Health Online TV, tuseme kwamba kwa siku ya leo hatuwezi kuwa na nyongeza zaidi. Kile ambacho tumekuletea jamii, tunaomba kwamba muweze kukipokea, mkisikilize na mkichukue, mkione kwamba ni kitu chenye maana na thamani zaidi. Zaidi tunazidi kukuomba tu ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wetu, unapotusikiliza ukiview pale usisahau kulike, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment ili kwamba kesho na kesho kutwa tuzidi kuleta taarifa zilizo bora zaidi. Ni wakati mwingine tena tutazidi kukukaribisha na kusema kwamba endelea na karibu ubaki nasi.